Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Video ya ngono inayosambaa mitandaoni imeleta taharuki Kings Music, imeleta taharuki kwenye maisha ya ABDU_KIBA, imeleta taharuki kwenye maisha ya familia nzima ya Mzee Kiba. E bwana, mimi naitwa HAS_BILLION. Imani yangu ni kwamba uko safi na maisha yanaendelea. Karibu HBTV, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili wote tuweze kuungana kwa ajili ya kujipatia update hii kwa undani zaidi. Tuungane pamoja. Kupitia mitandao mingi sana ya kijamii, siku ya jana kuna video ilivuja ikisemekana ni video ambayo inamuonesha ABDU_KIBA, mmoja kati ya wasanii wazuri sana kutokea bara la Afrika, lakini mmoja kati ya wasanii kutokea kwenye familia ya Mzee Kiba. By the way, kwa wale ambao hawafahamu kwa undani zaidi, ABDU_KIBA ni mdogo wake na Ali Kiba. ABDU_KIBA ni mwanamuziki anayefanya muziki wa Bongo Flava. ABDU_KIBA ni mmoja kati ya vijana ambao wanaliunda kundi la Kings Music. ABDU_KIBA ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wakisimamia mipango yote ya kaka yake Ali Kiba. Lakini ABDU_KIBA amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameingia kwenye headlines mara baada ya video ya ngono kuweza kuvuja zaidi mitandaoni. Unaambiwa mitandao ya kijamii, hasa mtandao ule wa WhatsApp, kwenye magrupu watu wanashare video nyingi ambazo zinasemekana zinamuonesha ABDU_KIBA. Kama labda wewe hujapata airtime ya kuweza kukutana na hiyo video, ni kuambie tu ya kwamba kuna video ambayo inasemekana chanzo cha ile video ni mtandao wa Snapchat, mtandao ambao anautumia ABDU_KIBA, mtandao ambao kwa bahati mbaya inasemekana ya kwamba ABDU_KIBA alikuwa na mwanamke ambaye wamezidiana umri, yani jimama ambaye alikuwa amejilaza kitandani mara baada ya show kupigika baina ya Alikiba na huyo jimama. Mwisho wa siku ABDU_KIBA alionekana akiwa ameshika simu yake inasemekana, lakini ABDU_KIBA inasemekana wakati ameshika hiyo simu, kama tunavyofahamu, kuna baadhi ya nyakati ukiishika simu yako unajikuta umempigia usiyemfahamu, ama hata kama unamfahamu basi ni mtu ambaye hukutegemea kwamba ungemtwangia simu. Na kuna wakati pia ambao unajikuta kwamba umeingia sehemu ya mtandao mwingine. Kwa mfano, unajikuta una type na umeshaingia tayari WhatsApp. Kuna muda pia ambao unajikuta umeshaingia Instagram, YouTube na kwenye application yoyote ile ambayo wewe umeihifadhi kwenye simu yako. Sasa unaambiwa kwa mjibu wa video ambayo kwa sasa hivi ni ngumu kuiweka mtandaoni kwa sababu ya sheria, lakini inasemekana ABDU_KIBA alijikuta tayari ameshaingia kwenye mtandao wake huo wa kijamii wa Snapchat, na huku akiwa anajirekodi bila kufahamu, na kwa bahati mbaya mkono wake mmoja unasemekana alikuwa anapekenyua sehemu zake za siri, na jimama akiwa amejilaza pia kitandani, then ABDU_KIBA akawa anajisnaptisha bila yeye mwenyewe kuweza kufahamu. Kwa bahati mbaya ni vile tayari inakuwaga live directed to Snapchat pale ambapo unakuwa umeifungua application na umeanza kusnap, na hivyo ndivyo ambavyo pia kwa upande wa ABDU_KIBA inasemekana ilijitokeza. Watu wengi wamejiuliza, vipi ABDU_KIBA na jimama? Vipi ABDU_KIBA na maisha mengine kama hayo ambayo anaonekana kuwa nayo? Vyote hivi inakuwa vipi anavitengeneza? Kuna baadhi ya watu ambao wameenda mbali sana kufikia hatua ya kusema kwamba e bwana, usishangae kile ambacho ABDU_KIBA amekifanya, maana hata siku za nyuma alionekana kwa ukaribu zaidi akiwa anafanya hivyo hivyo. Lakini pia kwa wale ambao hawafahamu, inasemekana hata ndoa yake ilivunjika kwa sababu ambazo hakuna aliyewahi kuambiwa, lakini kwa sababu ambazo ni za vitendo ambavyo vilishindwa kuvumilika na mpenzi wake mara baada ya ABDU_KIBA kuweza kuviendeleza. HAS_BILLION nimepata airtime ya kuweza kupitia kwenye magrupu mengi ambayo ndipo hizi video inasemekana zilikuwa zinasambazwa, lakini watu wengi walikuwa tayari wameshazificha na ni ngumu pia kuweza kuzisogeza kupitia HB TV. Lakini tetesi zinasema kwamba ABDU_KIBA amekuwa ni mtu wa tabia hiyo, japo kuna baadhi ya watu ambao wanapinga vikali shutuma ambazo zinaongelewa juu ya ABDU_KIBA kwa sababu wanamfahamu ABDU_KIBA kwa namna moja ama nyingine. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo story kamili imeanza kuraruka mitandaoni, na nilivyoipata nikasema hii ni story kwa wana HAS_BILLION kwa inform kila ambacho kinaendelea zaidi. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi mitandaoni, tumeona kuna video za ngono zimekuwa zikivuja hivi karibuni. Kuna mrembo pia ambaye hivi karibuni kuna video za ngono zilivuja ambazo zilikuwa zinamuonesha ikisemekana ya kwamba alifumaniwa na mke wa mtu. Huyo mke wa mtu mara baada ya kumfumania ikambidi aite watu wengine tena, na inasemekana hao watu wote wakamwingilia, japo bado hakuna aliyethibitisha kwamba eti ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umepangwa. Lakini pia kumekuwa kuna video nyingi ambazo zinavuja mitandaoni na sio nzuri hata kidogo. Inasemekana kuna video ambayo ilivuja mtandaoni ambayo ilikuwa inatetesi juu ya Mwijaku pamoja na Menina. Ni video ambayo pia haikuleta picha nzuri kwenye familia nzima ya Mwijaku, lakini pia ni picha ambayo ilimuumiza sana Menina kwa kipindi kile, na tunakumbuka alikuwa ni moja kati ya watu ambao hawakuwa sawa takriban kwa zaidi ya miezi. Right now tunatambua kwamba kuna video pia ilivuja kuhusiana na Amber Rutty, na ilikuwa ni moja kati ya warembo ambao walikuja wakatikisa sana mitandaoni. Zote ni video ambazo zilikuwa zinadokezea namna ambavyo kuna tabia ambazo zinaendelea zaidi mitandaoni ambazo huwa sio nzuri kuziendekeza, lakini pia ni moja kati ya story ambazo HAS_BILLION nimezipata, ningesema inabidi kusogezee moja kwa moja ili uweze kuzifahamu. Sasa hivi mamlaka ambayo inasimamia sanaa, nazungumzia BASATA, wamekuwa macho sana, wanatega masikio, wanaangalia pia iwapo kama sheria zinavunjwa, wamekuwa wakihakikisha kwamba wanarudisha maadili ya wasanii kila inapoitwa leo. Na kama mnakumbuka vizuri, mara baada ya video za Amber Rutty kuweza kujitokeza, basi BASATA walifanya mkakati kuhakikisha kwamba wanamuita pale na wanasimamia karibia kila taratibu ambayo ilibidi isimamiwe. Lakini pia kama itoshi ni kwamba walipata airtime ya kuweza kuongea naye vizuri, na kuna wakati pia video ya Amber Rutty ilivyovuja walimsimamia Menina hivyo hivyo, walimuita ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwa upande wa video zingine ambazo zimekuwa zikisambaa zaidi mitandaoni, wamekuwa pia wakihakikisha kwamba hakuna matata, yani matatizo yote yanatatuliwa on time, na wanahakikisha kwamba jamii ya wanasanaa inabaki salama, jamii ya Watanzania nzima inabaki salama, na kila mmoja anakuwa yuko fresh kabisa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwasogezea hiyo. I guess pia kazi yenu ni kuhakikisha kwamba mnapata update kupitia HB TV. Lakini kama ndo kwanza umepata airtime ya kuweza kutembelea hapa, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kujipatia update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV,